Most people don't want to hear this, but I'm going to say it anyway. Being offended is not the same as being right. Feelings ain't facts.
But tukitoka hapo, wacha tubonge juu ya politics kidogo. So majuzi, what was the court ruling ilikuwa majuzi juu ya Gloria Orwoba? Because I think ni kama nini, ni courts zilirule that she was unfairly ousted from nini, sindio?
Mm.
Yeah. So in the process alidecide on Wednesday, alidecide kuishia like ni parliament, eh?
Mm.
To what is it called, to access Senate. Akabaki.
Yes, to resume work.
Yes.
Alikuwa na vibali za kazi.
So yeah, so ilikuwa ni so how this was reported ilikuwa ni drama as ex nominated senator Gloria Orwoba arrested attempting to access Senate again, sindio?
Inaitwa ni vibali, eh?
Alafu ikakuwa ni drama unfolded at Parliament buildings on Wednesday after former nominated senator was arrested while attempting to access the Senate chambers following a court ruling that reinstated her as a member of the United Democratic Alliance. Alafu ikakuwa Orwoba was blocked at the entrance by security officers as she attempted to enter Parliament, insisting she was reporting back to work and not serving court papers. Huyu alinishika last time na ni nani yule alinishika last time mpaka leo alinishika, blah blah blah. So that's the outspoken senator who was ousted from her position in 2025 maintained that the court orders had already been served and accused security officers of unlawfully denying her access. Ikakuwa ni "I'm not coming to serve you with court nini." Yeah, so ikakuwa ni despite her continuous pleas, a group of about six female officers later whisked her away from the Senate premises. And yeah, so hiyo ikakuwa mnachukuaje hii story? 'Cause kuna vile according to she went through the court system, court system ikapata that she was unlawfully, alitolewa unlawfully, sindio?
Mm. Yeah.
But does the system care about court rulings?
Does it work first of all?
Inakaa nini? Koti ime nini? Koti
Ishaamua.
isha argue the case, isha make a
Mm.
Yeah.
decision on the case, ikasema yes, it was unlawful.
Mm. So ni enforcement sasa.
But sasa now it's the enforcement. It's the Senate.
Yeah, so kuna mtu anakosea mwingine heshima. So watu wa enforcement wanakosea heshima watu wa court.
Hiyo ni clerk ama?
Yes.
Yes.
So hapo hiyo tu ndo that's the easiest.
Which has always been the case, eh?
Yeah.
Yeah.
So the court, this is funny because the court inam recognize because ikishasema is unlawful, inam recognizes.
Mm. Mm.
So what's supposed to happen now? She's supposed to be reinstated
Mm.
Yeah.
ama compensated.
Yes.
Mm.
So it's a funny nini because now the seat yenye anadai, it was given to someone else, if I'm not wrong.
Yeah.
So what happens? What happens? Do they have to, ama huyu mwingine anatolewa, ama is it a case of compensation now?
Yeah. Inakuwaga
What happens?
si hata imenikumbusha kuna hii nini, kuna reaction nilifanya nani, baadaye nikakaa chini nikasema maybe I made a mistake.
Mm.
The law is an ass. Ukitranslate to Kiswahili ni sheria ni
Msumeno.
the law is an ass.
Punda.
Sheria ni matako.
Punda.
Ni punda. Mi nilisema matako, baadaye nikakumbuka ni punda,
Us.
Mm.
because it means that the law is irrational and the law makes no sense, sindio?
Mm.
So but pia inaweza kuwa sheria ni matako, whatever we look at it.
Yeah.
So hiyo yake sasa amekuwa reinstated, but the position has already been given to another person.
Mm.
So that means that what should happen on the other side, akina Ruto anashindaga akituambia this is a country of laws and law and order, but they never follow the law and order when it's against them.
Mm.
But pia yeye mwenyewe lazima one thing, siku hizi ni best, lakini she's dramatic jo. Oneni hii video jo, koga dramatic mbaya.
Huyo alinishika last time. Ni nani yule alinishika last time? Mpaka leo ameshindwa kuweka kesi. Which obstruction? I am at my workplace. Who am I? You are obstructing me from going to the workplace. Mimi ndio nafaa niwashike nyinyi wote. You are the one who is obstructing me. Let the instructions be written. I am not serving. This is my received copy. They have already been served last week. Okay? I'm not coming to serve. I've come to work. Nimekuja kazini. I have not obstructed, as you can see. I'm not on the road. Am I on the road? I'm not on the road. I am at the Senate trying to go to work. You are obstructing.
Alinishika last time, nimeona huyo karao hapa. Ameshindwa hata kuweka kesi. How many months? How many months now? How many months? There's no proof. So OCS akuja anishike, lakini uniambie.
So tufike mpaka tukifika up to hapo, she's saying she's reporting to work. So UDA walimuexpel, but court imerule that hiyo kumuexpel ilikuwa unconstitutional. So should she report to work? Is she within her rights to report to work? Kama pia yewe anaingiza kidole kwa tako la tiger, kwa Kiswahili ni
No, I think take any.
yeah, ama ni tako la simba, wacha tutumie tu simba.
So anafaa
Ama hedgehog.
Yeah.
Porcupine.
ndio anafaa kuripot, right? Alafu akipata wamemzuia hivyo asibishane na wao, arudi sasa afuate, like niko sure kuna procedure ingine sasa ya kama ni kusue mtu ama kufanya kuitisha compensation, but ukipigana na wao hivyo unajibizana na watu wengine, maybe wao walipa tu instructions, acha huyu mtu asiingie, hawajui story zingine zozote.
Yeah.
Yeah, so utakuwa tu una waste time.
'Cause yeye niko sure alipatiwa kwa ni persona non grata.
Non grata, yeah.
Yeah, siwahi fika hapo ndani. Yeah, so akiingia hapo ndani
Damn, alafu ni hata kuingia is nominated
wa UDA.
for UDA.
Okay, yeah, that's
Of course, she knows what she's doing.
yeah. I think I'll try to create drama to get.
Are there grounds? Are there like reasonable grounds for her to do it?
Legally, yeah.
Yes.
Legally she's on the right, eh?
Yes.
But who cares about legally?
But does she know that it's going to be disruptive? Of course, yes. And maybe deep down she knows that Kenya being Kenya, maybe at the end of it all, she's not going to get anything. But is it also a lesson to Senate?
And
The next time Senate itaapproachiwa na any regime trying to unseat someone, eh?
maybe.
Itakuwa, eh?
Lakini pia I think pia inafaa kuwa lesson to our senators wengine, like you should be there also fighting for, in quotes, the law to be followed, because when it's your turn pia the law won't be followed.
Yes, of course.
Najua saa shida ni vile sasa ile sasa yako ya sheria ni msumeno inakata mbele na nyuma, unajua inakata, unacheki. So kuna hiyo, but acha tuendelee, 'cause vile aliinuliwa, kitu inanibamba ni hapa kibongo na chiki mabuda. By the time iko nainuliwa, aliinuliwa tu na wamadha, unajua hivyo. Ona jo, ona vile ameinuliwa na madha jo.
Yeah. Yeah, wamebaki madharau.
Alafu pia gari yake ikakuwa towed. So I feel like the fact that walitumia madha kumwinua, that was respectful in its own way, sindio?
Yeah.
'Cause wangetumia mabuda pia ingekuwa like a whole other thing.
Ingekuwa
But I don't know, I think hii yake ni kama ile pia ya Sifuna ya kiranja walio wachache kwenye bunge la seneti, ile ana insist kuwa ODM na ODM haiko.
haiko, yeah.
So yeah, I think if it's about the payment, yes, get your payment if it's there to be gotten.
Yeah, like 'cause yusema hizo manzi zote zenye alitemwa nje, like salary yake ilistop, so
Yeah.
Hapo story yake, 'cause her version inakuwaga ni kuna raya fulani ilikuwa inatry kumkatia jo, akatry
like
Oh, really?
kuzusha. After try kuzusha ndio akakuwa the yeah.
ikamkatia salary.
Ila kuonyesha vile hapa Kenya ujowaga ni country isiyo ya kawaida jo. Hakuna hata mtu alientertain hiyo story ati anakatiwa. Ilikuwa tu immediately yeye ni. Alafu now found herself here, man. You're fighting. Alafu Mr. Sugoi doesn't forgive jo. Mr. Sugoi jo achekagi jo. So but sasa kuna ye amehepa Mr. Sugoi. Another person pia amehepa Mr. Sugoi ni nani? Omanga. Mlicheki Omanga alienda Radio Generation akina Kisiangani, eh?
Yeah.
Mama Miradi.
Yeah, Mama Miradi jo alienda hapo. Na hata Kisiangani jo, give us her number.
To plug, man.
Wacha tuonekana tutabonga na yeye jo, kwa alienda hapo.
Hebu tusikie.
Alafu she posted baadaye, it was such a vibe. Yeah. So nataka kujua what was Kisiangani saying. You guy.
You got
You got. Did you bring up the podcast?
Kisiangani podcast. Yeah.
Did you bring up the story?
Yeah, so sijui alimwambia nini, but alitoka hapo kama amefurahi sana.
Yeah.
And yeah, hiyo ni Mama Miradi. Yeye pia alikosanaga na Ruto.
So naweza taka kujua ni nini hicho Ruto amekosana na wamadha jo. I think the only person who may remain ni nani yana, she acts like a nominated one. Huyu mwingine anaitwa nani? Karen Nyamu.
Mm.
Yeah. Nyamu sijaisahau ile yake moja ile aliendaga, ulicheki ile aliendaga US kwa mpanga line, alafu anaambia, "You know I'm a VIP in my own country."
Kanyama.
Some black American namwangalia zile za
We don't.
like, "What the fuck is going on here?"
Mm. Don't make my shift bad. Don't ruin my shift.
Yeah. Like ilikuwa like, ah.
Mm.
Yeah, so anakuwaga na za ovyo huyo pia, but yeye anajua kuact nominated.
Yeah.
She never talks, she just plays her position, eh?
Mm.
Yeah, so anaiplay hiyo design.
Whichever way you look at it, her position.
Oh shit. Okay. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini.